Heri watumwa wale ambao Bwana wao atakapokuja atawakuta wanakesha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo tunamsindikiza baba yetu Mzee Gabriel ambaye amemaliza utume wake kati yetu, amemaliza utume wake hapa Sanza. Sasa Mwenyezi Mungu amemwita kwake mbinguni. Kifo chake kinaendelea kutukumbusha kwamba dunia ni mapito, dunia ni mapito, dunia ni safari, duniani ni hija. Sisi ni mali ya Mungu na ulimwengu ni mali ya Mungu, na yote tuliyo nayo ni mali ya Mungu. Sisi tunapita, tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu. Sisi ni wapita njia, wapita njia. Basi kifo hiki kiendelee tena na tena kutukumbusha kwamba maisha haya tuliyo nayo ya hapa ni mafupi, na kwamba siku moja kama alivyoitwa yeye na Baba wa milele, na sisi tutaitwa kwa nia njema, kwa upendo wa Baba, ili tuweze kushiriki uzima wa milele. Ndilo lengo la kuumbwa kwetu, ndilo lengo la kuzaliwa kwetu, lengo la uwepo wetu. Tunaadhimisha maisha ya Mzee Gabriel. Leo tunaadhimisha maisha ya Mzee Gabriel. Tunapoadhimisha maisha ya Mzee Gabriel, tunaadhimisha maisha ya Yesu wa Nazareti. Tunaadhimisha maisha ya Yesu wa Nazareti. Tunamwadhimisha Yesu wa Nazareti. Tunaadhimisha kuzaliwa kwake, tunaadhimisha utume wake, tunaadhimisha mateso yake, tunaadhimisha kifo na ufufuko wake. Tunaadhimisha neema tunayoipata kutoka kwa Mungu na neema aliyoipata Baba yetu, kwa sababu sisi tunaishi kwa neema. Tupo hivi kwa sababu ya neema, na mzee wetu amefika hapa alipofika mpaka tunamsindikiza kwa sababu ya neema, sio kwa nguvu yake, sio kwa akili yake, sio kwa matendo yake mazuri. Amefika kwa sababu ya neema. Kwa hiyo tunaadhimisha neema, tunaadhimisha neema ya Mungu, lakini tunaadhimisha pia imani, tunaadhimisha zawadi ya imani, imani ya Kikristo ambayo mzee wetu alipokea imani hiyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, akajitahidi kuishi imani hiyo, akajitahidi kuwashirikisha wengine imani hiyo, akajitahidi kushirikisha familia yake imani hiyo na kulishirikisha taifa lote la Mungu. Kwa hiyo hakika tunaadhimisha nguvu ya imani. Tunaadhimisha imani tuliyoipokea. Ndugu zangu, masomo yote tuliyoyasikia yanatufariji, yanawafariji wanafamilia, yanatufariji sisi sote kwamba kifo si mwisho wa maisha yetu. Masomo yote yanatueleza na kututia moyo kwamba kifo sio mwisho wa maisha yetu. Mwisho wetu na hatima yetu ni kwa Mungu mwenyewe aliyetuumba. Mungu ndiye hatima yetu. Mungu ndiye mwisho wetu. Mwisho wetu si ardhini. Mwisho wetu si makaburini. Mwisho wetu si makaburini. Mwisho wetu na hatima yetu ni kwa Mungu Baba aliyetuumba. Mungu Baba aliyetuandalia makao mema. Mungu Baba anayetupatia baraka na neema katika maisha yetu. Huyo ndiye hatima yetu. Huyo ndiye mwisho wetu. Huyo ndiye kikomo chetu. Huyo ndiye furaha yetu na maisha yetu. Maisha ya mtu, uhai wa mtu hauondolewi. Tutasikia sala itakayofuata kwamba maisha ya mwanadamu hayaondolewi, hayakomi, yanaendelea. Na hii ndiyo maana tunasali, tunaomba, kwa sababu tunajua maisha yetu hayakomi katika hali hii aliyokuwa nayo baba yetu. Maisha yanaendelea kwa namna nyingine, namna ambayo Mungu anaona inafaa. Namna nyingine ambayo Mungu anaona inafaa, kwa sababu tungeendelea kuishi tu hivi, miili pia inachakaa hii ya kawaida. Miili inachakaa, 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 inachakaa. Mungu anataka kutengeneza miili mingine mipya, miili ya utukufu, miili ya utukufu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatiwa moyo, tunatiwa moyo kwamba maisha yanaendelea, yanaendelea kwa namna nyingine, yanaendelea mbinguni. Mungu anayetupenda ametuandalia makao ya milele, ametuandalia makao ya milele. Ndio maana katika somo la pili Mtakatifu Paulo anasema moyo mkuu. Anatuambia sisi leo tunaoomboleza kifo cha mzee wetu Gabriel, anasema moyo mkuu, maisha yanaendelea, moyo mkuu, msiogope, msihuzunike, msisikitike, maisha yanaendelea kwa namna nyingine, namna ambayo Mungu ameiandaa, kwa sababu maisha haya yaliandaliwa na yeye, na maisha haya yanayoendelea ameyaandaa yeye pia kwa namna anayoijua yeye. Na tena Mtakatifu Paulo anatuambia tunapokuwa hapa duniani tunakuwa mbali na Baba. Tukiwa hapa tupo mbali na Baba, lakini tukiitwa na Baba kama baba yetu Gabriel, tunakuwa karibu mno na Baba, tunakuwa karibu na Baba. Kwa hiyo tufurahi kwa sababu mzee Gabriel yupo karibu na Baba, na hakuna kitu kizuri kama kuwa na Baba, kuwa karibu na Baba wa mbinguni. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia ukiwa karibu na Baba hakuna magonjwa, hakuna machozi, hakuna njaa, hakuna huzuni. Kuwa karibu na Baba. Sasa hivi tuna huzuni kwa sababu tupo mbali na Baba. Tuna magonjwa kwa sababu tupo mbali na Baba. Lakini kwa Baba hakuna magonjwa, hakuna njaa, hakuna kiu, kuwa karibu na Baba. Kwa hiyo mzee wetu Gabriel amerudi nyumbani kwa Baba. Amerudi nyumbani kwa Baba. Kama mtu amerudi nyumbani kwa baba yake, hatupaswi kuhuzunika zaidi na zaidi. Hatupaswi kusikitika kwa sababu hajapotea. Mtu aliyerudi kwa baba yake hajapotea.
Hajapotea kwa sababu amerudi kwa baba na hatafutwi. Mtu aliyerudi kwa baba yake hawezi kutafutwa kwa sababu amerudi nyumbani kwao, amerudi kwa baba yake. Yupo salama, kama somo la kwanza lilivyotuambia kwamba yupo salama, yupo kwenye mikono salama ya Baba wa mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mzee Gabriel. Mzee Gabriel amempenda Mungu katika maisha yake na hakika amemwamini Mungu. Amempenda Mungu, akamwamini Mungu tangu alipobatizwa, tangu alipozaliwa katika ubatizo. Amempenda Mungu, amemwamini Mungu, amemtumikia Mungu, amekuwa ni chombo cha upendo, amekuwa ni chombo cha furaha, amekuwa ni chombo cha haki, amekuwa ni chombo cha amani. Hii ndiyo furaha yetu. Hii ndiyo furaha yetu. Amekubali kutumika, amekubali kuwa chombo cha Mungu, chombo cha utume, chombo cha uinjilishaji. Amekuwa baba mwema kwenye familia yake. Baba mwema kwenye familia yake. Amekuwa baba mwema kwa watoto wake. Amekuwa ni mlezi mzuri kwa familia yake. Amewajibika kwenye familia yake. Na tunamshukuru, kanisa linamshukuru Mzee Gabriel kwa zawadi nyingi alizolitendea kanisa, zawadi nyingi alizolikirimia kanisa, na zawadi mojawapo ni mtoto wake kuwa padri. Naomba tumshangilie baba huyu kwa makofi, tumshangilie. Kwa sababu kupata watoto na kupata padre si jambo rahisi kama tunavyofikiri. Linahitaji kuhamasisha miito ukianza kwenye familia. Inahitaji kufanya bidii, kusali, kumwomba Mungu, kusali, kumwomba Mungu ili familia iweze kupata padre. Lakini pia inahitaji bidii ya kufundisha dini, kufundisha dini kwenye familia, kuwafundisha watoto dini, kuwafundisha watoto kusali, kuwafundisha watoto kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Sio rahisi. Kwa hiyo yeye naye ni baba aliyebahatika, ni baba aliyebahatika kupata padre na watoto wengine pia kuwa wainjilishaji sehemu waliko. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa utume huo aliofanya, ni utume uliotukuka. Leo tunapomsindikiza, Kanisa Katoliki linamwambia asante. Namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru yeye. Namwambia asante Mungu, asante Mzee Gabriel kwa utume wako hapa ulimwenguni, utume uliogusa maisha ya kanisa, utume uliogusa mioyo ya wengi, utume uliogusa maisha ya wengi. Kwa hiyo leo tunapomsindikiza tunamshukuru Mungu, lakini hakika tunamshukuru yeye kwa kuwa chombo cha utume, chombo cha uinjilishaji, chombo cha kanisa, kwa kuhamasisha miito, katika familia yake, miito ya padre, miito ya ndoa. Kwa hiyo ni mfano kwetu, ni mfano kwetu. Na sisi tumebatizwa, tunatumwa kuwa wamisionari. Huu ndio umisionari wenyewe. Upendo huanzia nyumbani. Anza na watoto wako, anza na watoto wako, anza na familia yako. Okoa kwanza watoto wako. Okoa watoto wako.
Wainjilishe watoto wako. Wapeleke seminari watoto wako, wapeleke utawani watoto wako. Kama unaona hilo ndio jambo la kufaa, anza na watoto wako. Hata utakapowaambia majirani, nasema ni kweli anachotuambia, kwa sababu yeye huyu ameanza na watoto wake. Tunaona watoto wake, mtoto wake yule yupo seminari, mtoto wake ni anakwenda kwenye upadre, anasomea upadre. Mtoto wake anakwenda utawani, mtoto wake amefunga ndoa. Kwa hiyo ameanza na watoto wake. Kwa hiyo maneno hayo yatakuwa na nguvu. Uinjilishaji huo utakuwa na mashiko, utakuwa na nguvu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa utume huo kwenye familia yake kwanza, lakini na kwa majirani zake. Kwa hiyo yeye mzee Gabriel hakika amekuwa baraka. Amekuwa baraka kwetu, amekuwa ni baraka. Tunamshukuru kwa kuwa baraka. Amekuwa ni zawadi kwetu, amekuwa ni zawadi ya Mungu kwa Wanasanza, amekuwa ni zawadi ya Mungu kwa kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaomba Mwenyezi Mungu akimpokea mbinguni aendelee kuliombea kanisa, aendelee kuomba miito kule, kwa sababu tumesema mtu sasa huyo anaenda kukaa karibu na Baba wa mbinguni. Kwa hiyo aliombee kanisa, bado lina changamoto ya kupata mapadre, bado mapadre hawatoshi, bado watawa, watu wa familia. Kwa hiyo aliombee kanisa, aliombee miito, kanisa liendelee kushamiri kwa miito mitakatifu, miito ya ndoa, miito ya utawa, miito ya upadre. Ndugu zangu, Injili yetu inaendelea tena kutukumbusha kifo ni fumbo. Kifo ni fumbo. Kifo ni fumbo, hakuna anayejua kwamba ni lini ataitwa kurudi nyumbani kwa Baba. Tunapomwombea mzee wetu Gabriel, tujiombee sisi wenyewe, tujiombee sisi wenyewe, tujiombee sisi wenyewe ambao bado tunapumua pumua. Jiombee na sisi tupo kwenye mstari, tupo kwenye mstari kurudi kwa Baba. Yesu ametuangalisha, asema viuno viwe vimefungwa tayari kwa safari ya kurudi kwa Baba, kwa sababu hatujui ni lini. Yesu ametumia mfano, anatuita watumwa, anasema watumwa. Tunafahamu watumwa muda wote wapo tayari, wanamsubiri bwana wao. Wapo mlangoni wanatazama tazama, bwana atarudi lini, akute chakula tayari, akute kazi imefanyika, akute sijui nini, maagizo yote aliyowaambia yawe yamekamilika. Lakini Yesu anasema kuna watumwa wengine ni wajeuri, watumwa wengine ni wajanja, wanazembea majukumu yao. Kwa hiyo anatulinganisha sisi Wakristo na watumwa. Anasema heri watumwa wale ambao bwana wao anawakuta wapo tayari wakimsubiri. Heri watumwa wale wanaokesha wakimsubiri bwana wao. Manake bwana wao kiwakuta wamelala, hawatimizi wajibu wao, wanajua atawafanya nini. Yule bwana atawafanya nini? Wanajua. Wanajua. Kwa hiyo tunaambiwa tukeshe, tukeshe katika kusali, tukeshe katika kutenda mema, tukeshe katika kutenda haki, tukeshe katika kuishi amri ya mapendo, tukeshe katika hali ya amani. Tuwe vyombo vya upendo, tuwe vyombo vya furaha, tuwe vyombo vya haki, tuwe vyombo vya amani. Huku ndiko kukesha. Tuwe Wakristo hodari, Tuwe Wakristo imara, tuwajibike katika utume wetu, tuwajibike katika utume wetu kwa sababu tumechagua wenyewe kuwa Wakristo. Kwa hiyo tuwajibike katika Ukristo wetu, tuwe Wakristo hai, tuwe Wakristo moto moto. Tukifahamu hiyo ndiyo huko ndiko kukesha, huko ndiko kukesha. Tutakuwa watumwa wanaokesha. Kifanya hivyo tutakuwa watumwa wanaokesha. Naamini mzee Gabriel alikuwa anakesha. Naamini mzee Gabriel alikuwa anakesha katika maisha yake. Alafu ni ajabu, naambiwa amekufa siku ya somo wake, sikukuu ya Mtakatifu Gabriel. Amekufa siku hiyo, ameitwa siku hiyo, siku ya somo wake Gabriel. Mnafahamu malaika Gabriel, kazi yake kule ikulu ya mbinguni. Ni mhudumu wa Mungu na ndiye anayetumwa huko na huko peleka habari. Hatujui labda alitumwa kuja kumchukua mzee. Hatujui pengine alitumwa siku hiyo ya sherehe yake aje amchukue mzee ili wakafurahi wote mbinguni. Kwa hiyo yote haya ni mema, yote haya ni baraka, yote haya ni baraka, ni baraka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumwombea mzee wetu na tuwaombee marehemu wengine wote waliotutangulia, kwa sababu tunapowaombea kwa hakika tunajiandalia sisi wenyewe safari njema. Unapowaombea marehemu ni tendo la kibinadamu, tendo la kiimani, lakini pia ni kwa ajili yetu, kwa manufaa yetu, kwa sababu hawa wanakwenda mbinguni, wakifika kule wanatuombea, tunapata waombezi. Hatuwezi kuishi bila kuombewa, watu wa kutuombea mbinguni. Tunahitaji kanisa la mbinguni lituombee, litubebe kwa sala zao bora. Kanisa la mbinguni liendelee kutubeba, liendelee kutuombea kwa sala zao bora kule mbinguni, kwa sababu wao wapo karibu na Mungu, wanaishi na Mungu. Sisi ambao tupo mbali na Mungu, kama Paulo anavyosema, tunahitaji kuombewa zaidi na hawa waliotutangulia ambao maandiko yanatuambia wamefika mbinguni kama umati, ni umati wa watakatifu, kama tunavyoadhimisha sherehe ya watakatifu, tunasema watakatifu ni umati mkubwa kule mbinguni. Kwa hiyo tuna bahati sisi Wakristo tunaombewa, tuna bahati tunaombewa. Pengine tusingeombewa tusingekuwa katika hali hii, hali ingekuwa mbaya zaidi. Lakini kwa sababu tuna watakatifu wengi wanatuombea mbinguni, basi tuendelee kumshukuru Mungu anayewawezesha watu kuwa watakatifu. Ni Mungu anayewawezesha watu kuwa watakatifu, anayewezesha umati huu wa watakatifu ukafika mbinguni, ukaonana na Mungu, ukakaa na Mungu. Ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Sisi hatustahili kuwa watakatifu kama Yesu alivyotuambia, mtakatifu ni mmoja tu, ndiye Mungu. Mtakatifu ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Lakini tunafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua kwa upendo wake kutushirikisha utakatifu wake, kutushirikisha ukuu wake. Ndiyo maana sisi tunapata nafasi ya kuingia mbinguni. Ametushirikisha kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi nasi tukapata hiyo nafasi ya kuingia mbinguni, ya kuwa watakatifu. Tumeendelea kumshukuru Mungu anayeendelea kuwafanya watu kuwa watakatifu. Tumshukuru Mungu anayetuwezesha sisi katika unyonge wetu, katika mapungufu yetu, Katika madhambi yetu kufika mbinguni. Tuendelee kumwombea baba yetu huruma na msamaha wake ili akaribishwe mbinguni kwa furaha, ili jina lake liandikwe katika kitabu cha uzima. Na hili ndio lengo la kuumbwa kwetu, tupate uzima wa milele. Ufufuko wa wafu, na baada ya ufufuko wa wafu uzima wa milele mbinguni. Napenda tena kutoa pole kwa padre, kutoa pole kwa mapadre wote, ndugu, jamaa, marafiki, watawa wote wa kike na wa kiume, na wote, na kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine tumeguswa na kifo hiki cha mzee wetu Gabriel, tukiamini kwamba yeye hakuumbwa kuishi hapa milele. Mzee Gabriel kama sisi hakuumbwa kuishi hapa milele, kwa hiyo amemaliza muda wake, na kitu cha msingi ni kumaliza vizuri. Kama mtu amemaliza vizuri, anamaliza vizuri, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.